Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla atafuatia na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza atafuatia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo kwenye wizara hii ya kilimo. Nipongeze hotuba nzuri ya Mheshimiwa Waziri na nipongeze kazi nzuri inayofanywa na wizara hii, waziri na naibu waziri. Nadhani katika wizara ambazo combination yake imekaa vizuri ni kwenye wizara hii. Mawaziri wake ni wasikivu, lakini wana werevu mzuri, na mimi na matumaini kwamba sekta ya kilimo itakwenda vizuri. Hongera sana waziri na naibu wako, lakini pamoja na katibu mkuu, watu wapole na wasikivu sana. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nataka nizungumze jambo mahususi kwenye korosho. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 tulibadilisha sheria hapa ya tasnia ya korosho. Tulipofanya yale mabadiliko yalisababisha kufutwa kwa mfuko wa kuendeleza zao la korosho ambao ulikuwa unaitwa mfuko wa pembejeo, ambao chanzo chake cha fedha ilikuwa ni export levy, mauzo, tozo ya mauzo ya nje. Uamuzi ule ulipofanyika, Mheshimiwa Spika, wale waliokuwepo wanakumbuka, serikali ilitoa ahadi hapa bungeni kwamba inachukua zile fedha ambazo zilikuwa zikipatikana, na kwa sababu kile chanzo bado kipo, fedha zinapelekwa kwenye mfuko mkuu ili zikasimamiwe vizuri, kwa hoja kwamba zilipokuwa kwenye huu mfuko zilikuwa hazisimamiwi vizuri. Makubaliano, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kwamba hizi fedha zikishaenda mfuko mkuu zitarudi kuja kuendeleza zao la korosho kama ambavyo zilikuwa zikifanyika kwenye mfuko wa pembejeo. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kubadili msimamizi. Sasa Mheshimiwa Spika, huu ni msimu wa tatu toka makubaliano haya yafanyike na sheria hii ibadilishwe. Bahati mbaya sana, hii fedha haijarudi kwenye zao la korosho, haiendi kabisa. Hili la kwanza. Lakini la pili, baada ya hii fedha kuchukuliwa, korosho uzalishaji ukashuka kutoka tani 320,000 ukaenda mpaka tani 200,000 na kitu, kwa maamuzi tu haya ya kuchukua huu mfuko. Lakini baya kuliko yote, Mheshimiwa Spika, badala ya kurudisha hii fedha kwa wakulima, kilichofanyika msimu uliofuata, moja ya kazi iliyokuwa inafanywa na hii fedha ilikuwa ni kugharamia utafiti na kuendesha bodi ya korosho. Serikali ikaleta mapendekezo, ikaweka tozo kwa wakulima shilingi 25 ya utafiti na shilingi 25 ya kuendesha bodi ya korosho. Badala ya kutumia ile fedha walioichukua, ile fedha haikurudi, ule mzigo akarudishiwa mkulima. Kwa hiyo anakatwa shilingi 50 kwa ajili ya utafiti na kwa ajili ya kuendesha bodi ya korosho. Huu ni udanganyifu. Tulipoahidiwa hapa bungeni tuliambiwa hii fedha ingeenda, huu mzigo amebebeshwa mkulima. Mbaya zaidi, sasa hivi yako mapendekezo mengine ya kugharamia pembejeo kwa kumkata mkulima shilingi 110 kwa kilo. Ahadi iliyotolewa hapa ni kwamba hii fedha ya export levy ndiyo ambayo ingerudi kuja kugharamia. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa mahesabu ya kawaida, mwaka 2018 iliingizwa shilingi bilioni 37 wakati huu mfuko ukifanya kazi kwenda kugharamia pembejeo. Serikali ilipata mapato shilingi trilioni 1 na zaidi, trilioni 1 na zaidi kwa kuingiza bilioni 37 tu. Mwaka huu makisio ya uzalishaji ni tani 280,000, 350,000. Tunahitaji bilioni 55 tu. Sasa kwa nini tunataka kwenda kumbebesha huu mzigo mkulima badala ya kuchukua ile fedha ambayo mlituahidi hapa kwamba itakwenda kutumika vizuri? Bilioni 55 tunazalisha zaidi ya trilioni 1 plus. Mimi ni maombi yangu kwa serikali, naomba sana, na bahati nzuri naibu waziri wakati ule tuna mgogoro huo wa export levy hapa, alikuwa mjumbe wa kamati ya bunge ya bajeti na alituunga mkono. Ni matumaini yangu kwamba kwenda kwake serikalini hakujambadilisha kuliona hili jambo kwa mtazamo sahihi. Tuchukue fedha ya export levy turudishe iende kugharamia korosho ili serikali mpate. Kushuka kwa uzalishaji kumemuumiza mkulima, Kwa sababu uzalishaji umeshuka, lakini kumeiumiza serikali. Sasa si vibaya kurekebisha. Ni ombi langu kwamba serikali ifanye marekebisho, badala ya kwenda kumkata mkulima, chukueni fedha bilioni 55 kati ya bilioni 200 300, rejesheni huku tukomboe zao la korosho lisife. La pili, Mheshimiwa Spika, mfuko huu ulipoondolewa na bodi ya korosho ilivunjwa. Huu mwaka wa tatu, zao ambalo ndio linaloongoza kwa kuingizia fedha nyingi za kigeni nchi hii kuliko zao lolote. Mwaka wa tatu hakuna bodi. Mkurugenzi wa bodi yuko anakaimu. Na bahati mbaya mimi nadhani mkurugenzi amepewa kazi kubwa kuliko uwezo wake. Hii kazi imemshinda. Mtafutieni kazi nyingine, tuleteeni mkurugenzi mwingine, kwa sababu huyu mkurugenzi anakwenda kule, anafika mahali akibana na wakulima, anaanza kujibu majibu ya kiburi kabisa. Sasa zao ambalo ndio linawaingizieni fedha, bodi mwaka wa tatu kuunda bodi tu inashindikana. Tuna lengo gani na zao hili? Hili zao likifa tunapata nini? Tuundieni bodi, tutafutieni mkurugenzi mwenye uwezo, tutengenezeeni mambo. Mheshimiwa Spika, la tatu, mwaka ule wakati tunaanza kuhamasisha kulipeleka hili zao mikoani, wako wananchi waliohamasishwa kutengeneza miche ya korosho, na kati yao kwanza wengi hawajalipwa, lakini kati yao walikuwepo watumishi wa umma. Mkoa wa Lindi wako 7, nchi nzima wako 24. Wameingia mkataba na bodi ya korosho. Maajabu kabisa, wameshazalisha miche, imechukuliwa, imesambazwa, wanaambiwa wao hawakutakiwa kuzalisha. Kwa nini mliingia nao mkataba? Kwa nini mmechukua miche yao? Why don't you pay them today? Uharamu unapatikana baada ya kuchukua miche na kusambaza. Eti ni watumishi wa umma. Kwani mtumishi wa umma akizalisha akapata hela ya ziada, dhambi iko wapi? Mimi nadhani hii ni roho mbaya tu ambayo haina sababu. Tengeni fedha, walipeni hawa watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mapendekezo yangu msimu huu ambao pengine muda wa kurekebisha sheria unaweza ukawa haujafikia, na bahati nzuri kamati imependekeza, na Mheshimiwa Spika naipongeza kamati kwa kupendekeza jambo hili, mfuko wa kuendeleza zao la korosho urudishwe.
Malizia kwa sentensi moja.
Kabla haujarudishwa, tupeni bilioni 55 mkalipie pembejeo, ile iliyobaki rekebisheni.
Asante sana.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika na kushukuru sana, asante sana.
Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Nape Nnauye. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha hoja, kwa kweli mambo haya kwa msingi yalivyokuwa, tutapenda tusikie serikali inasema nini. Na kesho wakati wa mafungu inshallah nitakuwa nimekaa hapa, wakikubana mimi sina ni declare mimi, na bahati mbaya na mimi mkulima wa korosho. Kwa hiyo kesho tunataka kidogo ili tuende mbele kwenye swala la korosho.